Yes, oh, kupitia mtandao wa Instagram sasa hivi ukipita pale utakutana na Faima anazungumziwa sana, jipange kaa mkao wa kula na nini. Lakini hii yote ni kwa sababu binti mwenye jiji lake tayari ameshaingia Dar es Salaam kutokea huko ambapo alikuwa na kula zake kitabu bwana. Nafikiri binti Paula mwenyewe mama yake na Jaden atakuwa anatamani kama bado angekuwa anabaki huko binti, kwa sababu siko moto ambao amerudi nao sasa hivi hapa TZ. Unafahamu ule umbali pia wa kukaa na baby kwa muda mrefu kidogo, halafu umerudi, kitu ambacho ameifurahisha binti huyu mtoto Kajala, lakini pia bila kumsahau mtu mzima P-Funk Majani. Ni vile tu ambavyo ameingia kwa moto, yani ni kama ile time ambayo sisi enzi hizo tunasoma. Nakumbuka school kule inafika time unasema dai, ikifika likizo nitafanya moja mbili tatu. Nakuwa na mipango mingi sana, yani dai, nikifika likizo nitalala sana, yani najua zile. Kumbe ni utoto tu unakuwaga unazingua. Kuna maisha baada ya kulala bwana. Sasa hivi binti hatumlaumu kwa sababu ndio age yake ya kula bata au vipi? Ndio umri ambao anatakiwa kukiwasha ile kama ambavyo anafanya, yani hakuna cha kubishana naye pale. So Paula nafikiri hawezi kushindanishwa na Faima, ila wananzengwe na nyinyi sasa ndo mnakiamsha sana, yani mnafanya binti wa watu ashindwe kulala kwa sababu mnamtagi sana, tagi zimekuwa nyingi, yani kila anachokifanya binti basi mnamweka Faima pale, aka Fayvanny. Mimi naamini Faima ni moja kati ya wanawake ambao wanamkubali sana Rayvanny, na naamini one day kwamba brother kaka atarudi tu kwenye penzi lake. Juzi kati tuliona Rayvanny aliingilia kati ugomvi wa mama pale baada ya Juma Lokole kumuongelea ongelea hivi, Rayvanny akaona oya, huyu mwanamke mimi nimezaa naye afu tunaheshimiana sana. Sasa inakuwaje unamzungumzia ovyo hivi? Alafu inapendeza sana ni mwanaume wako anavyokuguide au vipi? Asa Paula amerudi tayari, ratiba imetoka. Maisha ya bwana. Mimi nikwambia tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo hutaki kujipa stress eti ni kwa mabongo. Bongo kama Ulaya tu sahi. Yaani ukiwa na stress zako mtazamaji, basi tunakutana na hawa ndugu zetu ambao wanatufanya sisi tuna smile daily. Lakini pia sehemu ni moja tu ambayo inaweza kukufanya ukafeel happy ni Gossip Unlock. Make sure pia umesubscribe, lakini pia unadownload comment yako hapo down sehemu imeandikwa comment. Bless to kilo safi. Hapo ndo place unaweza kuzungumza na TV yako saa hii. Moja kati ya kitu ambacho kinanifurahisha ni kitu ambacho amerudi nacho mwanadada Paula baada ya kula kitabu huko. Kuna jamaa amedropisha maoni yake hapo down, anasema haya ndo ulienda kusoma mama. Haya sawa. Alafu amekumbushia, unajua Paula bwana alipofika I think ni form 4 Haya alikula buyu. Noma sana mwanangu. Basi sawa, unasema unapenda sana muziki, that's why. So Paula baada ya kurudi nchini, clip ya kwanza sisi tunaonyeshwa mtoto ameingia mjini yuko na mama yake, ndo kwanza ana vibe na fresh tu ya Diamond Platnumz kutokea kwenye 4 pale. Mtoto na vibe ambalo si la kawaida, kitu ambacho watu wengi si tulijua. Unajua hizi mambo bwana, hebu ngoja kwanza. Nilichogundua hapa raia, kila mtu alikuwa na kitu ambacho anakitegemea. Yaani kuna watu walikuwa wanategemea kwamba bidada akiingia tu mjini maybe waone amepost video anaendelea kula nondo, unajua mavitabu na nini vitu kama hivyo hapo yani. Lakini mtoto ndo kwanza ni ile vibe hatari sana. Lakini moja kati ya washikaji ambao tuliambiwa wanahusika na kulipa ada ya binti kule ambako anakula kitabu ni Vanny Boy brother kaka. Mpaka saa hii watu wanasubiri kuona Chui atazungumza kitu gani. Alafu kuna zile clips, unajua sasa hivi kuna challenge nyingi bana. Sasa hivi tunamwona Chibu tu akiwa na Zuchu wanafanya kwao. Kwa hiyo hapa tunasubiri sasa Vanny Boy ukiwashe brother kaka, hatuna baya sisi Hatuna jealous kabisa na relationship yako. Sasa hivi sisi tunasubiri kuenjoy tu. Niombe tu kidogo hapa nimzungumzie Fahyvanny, nimwombee Raz pia kwa Tanzania kwa sababu mmekuwa na roho ngumu kidogo, hamtaki kumpumzisha mtoto wa watu. Hebu punguzeni kumtagi jamani, yani hivyo tu. Najua binti amerudi, lakini pia Paula ametoa ratiba jamani, na ratiba inaeleweka. Leo anasalimia ndugu na jamaa na nini, alafu kesho hapo nafikiri atakuwa na vibe na mitaa. Hatari sana. Mimi na enjoy sana leo kuzungumzia hii story. Sijui kwa nini but binti kanifurahisha sana. Yaani ile namna amerudi mjini, jiji limejua tu kwamba mtoto karudi. Alafu hiyo TikTok inaelewa tu kwamba mtoto tayari yuko nchini. Kwa kitabu saa hii kimewekwa pembeni. Anajua pia amemiss baby, kwa hiyo usumbufu usiwe mwingi, ila tuombe Mungu tusije kuvujishiwa michongo fulani hivi, unajua kuna connection zile. Mbana mtoto akirudiji mjini afu Rayvanny yuko town, kuna Vitu huwa vinatokea. Hasa mtazamaji, cha kufanya leo ni kitu kimoja tu, dropisha hapo down maoni yako makopa kopa. Pia unaweza kwa bless penzi la wawili hawa ambao mara nyingi tumekuwa tukienjoy pia, lakini pia unaweza ukamshauri binti kitabu muhimu pia au vipi? So usicheze sana mama, maisha kuna maisha baada ya haya mambo ambayo tunayafanya. Basi tunaonaga hawa ndugu zetu ambao wamezaliwa kwenye familia za macelebrity wana bahati zao bwana, waga waaso kabisa, sijui unanielewa. Basi sawa, endelea kuitizama Gossip Unlock, afu nitakwambia kitu fulani, then I will be back here kwenye KTZ, kwenye kipaza sauti cha Gossip Unlock nyumbani kwetu hapa TZA, wananiita Samba. See you next time.